Heshima yangu mbele zenu na mbele za Mungu nimlete mtumishi wa Mungu Apostle Gabriel Tikiko kutoka kule Kongo. Karibu mtumishi wa Bwana, na Mungu akubariki sana. Haleluya.
Mtu mmoja aliye hai aweke makofi kwa Bwana zaidi ya kawaida. Labda ningekuruhusu msalimu jirani yako, hakikisha unawasalimu watu 7, watangazie muujiza kwa mwisho wa mwaka huu. Simama ukimsalimu mtu kwa heshima, unasimama, muulize jina, anatoka wapi, muulize jina. Ni vizuri tujuane.
Yes.
Mwambie unavuka katika neema ya Bwana, unavuka katika ishara za Bwana. Ishara na miujiza itafuatana na wewe jinsi unavyoweka miguu hapa. Hallelujah. Thank you Jesus. Amen. Tukishangilia itakuwa vizuri zaidi.
Yes.
Huenda yule mtu unakaa naye karibu yako ndio muujiza wako. Kwa hiyo unapoingia kwenye ibada, jifunze kuwasalimu watu. Jifunze kuwafurahia watu. Asante sana, tunaweza kaa. Mkutano huu ambao Mungu amekusudia uhesabu katika watu walio ndani utabadilisha historia ya maisha yako. Nilikuwa nasema mkutano huu ambao Mungu amekusudia wewe uhesabike ndani, unaenda badilisha historia ya maisha yako,
Amen.
na utaubadilisha kwa njia zote zile. Kiroho, historia ya maisha yako itabadilika. Kimwili, historia ya maisha yako itabadilika. Kiuchumi, Mungu atabadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Kimahusiano, Mungu atakubadilishia historia.
Yes, Amina.
Yesu alipoingia Yeriko hakufanya muujiza wowote, lakini alipokuwa anatoka Yeriko, Biblia inasema akamkuta kipofu Bartimayo na akamwachia muujiza. Kwa kuingia kulikuwa kuna ishara, lakini kwa kutoka kulifanyika ishara. Labda kwa kuingia kwa mwaka huu haukuona ishara, lakini kwa kwenda kutoka mwisho ya mwaka huu kuna ishara Jehova anakwenda kufanya kwenye maisha yako kiroho na kimwili.
Yes.
Kuna mtu anipe amen zaidi ya kawaida.
Amina.
Unajua ni rahisi sana kutoka hapa kusafiri kwenda Marekani, ni hela tu. Kwenda China ni visa tu na passport yako. Kwenda Kongo ni rahisi sana, lakini kutoka mwezi wa kwanza, mwezi wa Januari mpaka kufikia tarehe ya leo, acha nikwambie kwamba si hela, si ujanja wako, si mambo ya passport wala visa.
Yes. Ndio.
Ni neema ya Mungu peke yake tu imefanya tumefikia tarehe ya leo.
Amina, glory.
Niwaone watu walio na moyo wa shukrani wakirusha makofi kwa ajili ya Bwana.
Amina.
Wale ambao bado wanahesabika katika hesabu ya wale walio hai. Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa majina anaitwa Apostle Gabriel Tikiko. Nina mke mmoja, watoto 4, na mtoto wangu wa mwisho ana miaka 10 sasa. Mimi ni mchungaji wa kanisa linaitwa Jehova Nisi.
tukiwa Kongo, Goma na katika mainchi mengi hata Marekani. Lakini kwetu wananiita mwalimu. Nashukuru Mungu kufika kwa kongamano kubwa hili la Shilo. Nilikuwa nalisikia kwa mbali, bado mama alikuwa yupo hai, na kuna watu walikuwa wananieleza habari ya mlima wa moto. Kumbe Mungu alijua nitafika hapa kwa wakati ambao nisiofikiria. Kwa hiyo nina moyo wa furaha sana kwa mwaliko, na pia namheshimu mama ambaye tunaye. Bishop, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Yes.
Mungu wa mama Rwagatare bado ni mzima. Na nilipoingia nikaambiwa utukufu wa pili wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza.
Yes. Yes.
Labda tungekuwa na imani ya hiki kitu ambacho nataka niwaambie, muongeze viti, kwa sababu Mungu anaenda kuleta maelfu ya watu
Amina.
wasiokuwa wa kawaida na watakuwa wa baraka sana. Nimwalike pia mama Kongo, karibu. Unajua kuna watu wanasikia Kongo wanajua vita, lakini naamini kwamba tumepokea baraka ya amani. Kwa hiyo hata saa hizi mkijisikia twende wiki inayokuja, nitawachukua twende pamoja.
Yes.
Asante kwa waimbaji wote, hasa hawa ambao wanaabudu, wanabariki moyo wangu sana. Tushangilie kwa ajili ya waimbaji wote.
Amen.
Sasa mimi nina utaratibu tu wa kufundisha na maombezi nyuma. Kwa hiyo kubali wala usikubali, utaona ishara kama umeelewa mafundisho. Kuna wahubiri wengi wanasema ukweli unafungua, na wengine wanasema maombi inafungua. Lakini mimi nataka niseme jinsi alivyosema Yesu, si tu ukweli unaofungua, lakini ni ujuzi wa ukweli. Kwani imeandikwa, mtaijua kweli nayo itawaweka huru. Manake ukweli haufungui usipoujua. Kuna mtu aseme amen. Ndio Biblia inasema taifa langu linaangamia kwa kukosa maarifa.
Amen.
Yaani ukweli unaweza kuwa, lakini tusipoujua ukweli ni vigumu kufunguliwa. Sasa hii wiki ni wiki wa ujuzi na ufungulivu. Yaani unatakiwa kujua alafu unafunguliwa, kuliko uingie ingie tu useme ulipokea ishara na hakuna kitu unachokielewa.
Amen.
Ndio maana nataka unitege masikio vizuri, uwe na mahali pa kuandika vizuri, uheshimu pia utaratibu wote, alafu tukiingia kwenye maombi utakuwa umeshapokea muujiza wako tayari.